Nishukuru sana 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 Wanambinga. Kwanza, Wanambinga na mkoa wote wa Ruvuma ni wakulima wazuri sana. Mnafanya kazi nzuri sana ambayo inalibeba taifa letu kwa usalama wa chakula, uhakika wa chakula, lakini pia kufanya biashara ya chakula nje. Tunawashukuru sana. Mbinga hapa mbunge amesema ni wakulima wazuri wa mahindi, nami nimeshuhudia na mkoa kwa ujumla toka nimeingia kwenye mkoa ni vituo na maghala vya mahindi kununua na kuhifadhi mahindi. Changamoto zipo kwenye ununuzi, waziri amesema tunazifanyia kazi, inshallah mwakani changamoto hizi zitakuwa hakuna. Lakini pia ni wakulima wazuri wa kahawa, nami nimekwenda nimeshuhudia mashamba makubwa ya kahawa na hali ilivyo na hatua tunazozichukua serikalini ili kukuza zao la kahawa lipate bei nzuri kwenye dunia. Tayari waziri alishalisema, nami nataka niungane naye na niwahakikishie kwamba tunafanya kazi hiyo. Lakini nawashukuru sana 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 nyinyi pamoja na mbunge wenu kwa kuiunga mkono serikali yenu. Nawashukuru madiwani kwa kupokea fedha yote inayokuja, mkakaa kwenye baraza mkajipanga vizuri, mkaamua miradi ijengwe wapi na kuisimamia ikajengwa vizuri. Nawashukuru sana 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 sana. Kwa ujumla niwapongeze kwa maendeleo makubwa yaliyopatikana kwenye wilaya hii na kwenye manispaa hii. Hongereni sana. Ahadi yetu kwenu ni kuendelea kuwatumikia, ni kuendelea kuondosha shida hizi za wananchi, ndio ahadi yetu kwenu. Nataka nizungumzie kidogo swala la wakulima. Serikali tunajitahidi kila tunapoiona changamoto, tunajitahidi kurekebisha, lakini mengine ni lazima wakulima wenyewe muamue kubadilika. Kwa mfano, serikali imeweka vituo kadhaa vya kununua mahindi kwa bei kubwa. Sasa anapokuja mlanguzi kule kwako akakupa bei ya chini na wewe ukakubali kumpa, isilaumiwe serikali. Kwa kweli wakulima mbadilike, au labda uongozi wa wilaya huku mwende kwa wakulima mkawafahamishe zile hatua zilizochukuliwa na serikali na kwa nini wasiwape mahindi walanguzi bali wayalete serikalini. Naomba muende mkawafahamishe ili wakulima sasa waweze kuuza kwa bei nzuri, wapate manufaa ya jasho lao, warudishe gharama zao. Makisio amesema hapa waziri, kulima ekari moja ni karibu fedha nyingi sana, karibu ngapi sijui amezitaja milioni 3, na unapokwenda kuuza sawa na bei ile hupati kitu, unarudisha tu gharama zako ulizoingia, lakini jasho lako halirudi, faida haipo. Hutaweza tena kununua mbolea na kununua pembejeo nyingine kule mwaka wa msimu mwingine unapoingia. Lakini ukija ukiuza NFRA unapata faida itakayokuwezesha uweke pesa kidogo za kuweza kununua mambo mengine kule mbele, mbali na matumizi mengine yako binafsi. Kwa niombe sana wilaya, uongozi wa wilaya, simamieni bei elekezi ya serikali, lakini wakulima na wenyewe badilikeni, fuateni yale manufaa mema serikali inayokuwekeni. La mwisho kabisa niseme, na nimetoa ahadi hapa, mbunge wenu amesema serikali za mitaa. Ndugu zangu, ili tuendelee kupata tunayoyapata haya, miradi ya kila aina, vituo vya umeme na mambo mengine, msende kufanya makosa. Kwanza dumisheni amani na utulivu katika wilaya yenu hii. Amani na utulivu ndio itakayowawezesha kufanya shughuli zenu za maendeleo, ndio itakayowawezesha muweze kwenda mashamba kulima vizuri, kuvuna vizuri na kuja kuuza hapa kwa raha kabisa. Amani na utulivu ndio inayotufanya hata majumbani tucheke, tukae vizuri, tuangalie michezo kwenye TV. Kukiharibika hayo yote hayapo. Niombe sana wale wanaokuja kuwashawishi Kwa neno lolote lile, kwa sababu yoyote ile, kuharibu amani na utulivu wa eneo lenu, msikubaliane nao. Nataka kuwaambia kwamba wameishiwa, hawana pa kupenya, wameshaona mbele mambo magumu kwao. Sasa la kufanya ni kuharibu amani na utulivu wa nchi yetu ili wananchi waishi kwa mashaka, muone nchi yenu sio njema, ndiyo lengo lao. Niwaombe sana msikubaliane nao. Maisha haya tunayoishi huku kwetu, nataka niwaambie, Tanzania ni pepo. Pamoja na changamoto zote tulizo nazo, Tanzania tuko kwenye pepo ndugu zangu. Na ukitaka kujua kwamba hii ni pepo, zunguka wala sio mbali, kwa majirani tu, utajua kwamba Tanzania uko peponi hapa. Kwa hiyo niombe sana tudumishe amani na utulivu wetu. Lakini jengine, kafanyeni kweli kwenye serikali za mitaa. Zitakuja rangi nyingi kuwashawishi mpige kura, lakini rangi yetu tunayojua ni rangi gani? Rangi yetu ni rangi gani? Upande huu rangi yetu ni rangi gani? Kijani na manjano. Kwa hiyo serikali za mitaa msiende kufanya makosa. Kapigieni kura Chama cha Mapinduzi ili mambo haya mazuri tunayoyaona tuendelee kuyaleta. La mwisho ni shukrani. Na mimi ningeweza ningekwaba hapa, lakini sijui kukwaba, lakini nitajifunza mwakani nikija na mimi nikwabe. Jenista na Judith watanifundisha. Nawashukuru sana kwa zawadi mlizonipa ndugu zangu. Nashukuru kwa ukarimu mlionionyesha ndugu zangu. Asanteni sana sana sana.